Bana, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, kwa wale ambao wanaopenda kunifuatilia video zangu, wanaopenda kazi zangu, wanaonifuatilia, hii nyumba sio ngeni katika macho yenu, hii nyumba sio ngeni kabisa kwenye upeo wa macho yenu. Hii nyumba posti za nyuma kidogo nilileta kwa thamani ya shilingi milioni 250 pesa za Kitanzania. Ni nyumba ambayo ni nyumba mbili, nyumba moja iko design ya kigorofa. Sasa sikiliza basi, leo nakuletea hii nyumba, tajiri amevurugwa, tajiri mashetani amempanda. Bei unajua ni bei gani leo? Ni shilingi milioni 190 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania. Nyumba hii hapa tajiri nakuletea. Bana, hii nyumba sasa, huu ni mpira sada kalawe. Huu ni mpira sada kalawe, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Milioni 190 pesa za Kitanzania. Utakwenda kuona mazingira jinsi yalivyo hii nyumba. Nyumba iko mtaani kabisa, nyumba iko katika mazingira mazuri kama unavyoona. Haya ndo maeneo yake, haya ndo mazingira yake. Hii barabara unayoiona inapita daladala, tajiri yangu. Kutoka pale stendi kwa Mkongo kuja kwenye hii nyumba ni dakika 5, dakika 6 kutembea kwa miguu tajiri. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Yes, haya ndo mazingira yetu ya nje tajiri kama unavyoona. Haya ndo mazingira yetu. Twende zetu ndani. Tuko mazingira ya nje tajiri. Bana tajiri, nakwambia tajiri kavurugwa. Tajiri unayenunua, tajiri anayeuza, tajiri kavurugwa. Anataka milioni 190 tu pesa za Tanzania. Kazi ni kwako tajiri, kazi ni kwako. Milioni 190. Kutoka milioni 250 mpaka milioni 190. Tajiri kavurugwa, mashetani yamempanda. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Hii ni Sada Kalawe tajiri. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Eneo ngia si mwingine ni yule yule daktari wenu dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale TikTok, unapatikana pale Instagram pamoja na Facebook pamoja na YouTube. Nyumba hii hapa. Tajiri kavurugwa. Kazi ni kwako, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Hii hapa kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kama unavyoona tajiri yangu upande wa huku one. Sasa twenzetu ndani ukapata kuona mazingira jinsi yalivyo tajiri. Tajiri hii sio ya kukosa. Huu ni mpira sada kalawe, mwenye kupata na apate, mwenye kukosa na akose. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa na akose. Kwa thamani ya shilingi milioni 190 pesa za Kitanzania. Tajiri mwenye kuuza kapandwa na mashetani. Tajiri unayenunua njoo na akili zako timamu. Bana, huku kuna chumba, ukiingia hapa ni chumba, hapo ukiingia ni sitting room, chumba choo ndani. Juu nako tuanze chini huku, ila utakavyoiona chini ndivyo itakavyokuwepo kule juu. Twenzetu tuingie hapa kwenye upande wa chini. Twenzetu faster faster tuingie chini hapa. Ehe, tuingie chini. Umeona tajiri? Mazingira ndio hayo hapa. Umeona? Mazingira ndio hayo tajiri kama unavyoona. Huku chini amejenga mfumo wa chumba sitting room. Master yake amejenga sitting room chumba. Sitting room chumba, sitting room chumba kama unavyoona tajiri. Sitting room chumba, sitting room chumba na choo ndani. Sitting room chumba choo ndani. Bei milioni 190. Jamani tajiri, mashetani yamempanda. Tajiri, mashetani yamempanda. Tajiri unanunua njoo na akili zako timamu. Hii sio ya kukosa kabisa hii. Ukafungia nini tena huko? Kuna nini chooni? Au ukamfungia mtu? Kama unavyoona tajiri. Hichi ni chumba kama unavyoona. Choo chake hichi hapa. Na juu nako kuko hivyo hivyo tajiri. Juu kuko hivyo hivyo. Sitting room ndo hii hapa. Mazingira ni kama unavyoona tajiri yangu. Hii sio ya kukosa. Tajiri anayeuza mashetani yamempanda. Wewe unanunua njoo na akili zako timamu. Hii ni sada kalawe, mwenye kupata na apate, mwenye kukosa na akose. Umeona tunaenda kwenye jumba letu kubwa hilo hapo lenye vyumba vinne sasa. Jumba kubwa lenye vyumba vinne. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa, umeona? Yani huku juu hii service quarter ni kama unavyoona tajiri yangu. Chini kuko chumba na yani kuko chumba na seble. Juu nako ni seble na chumba choo ndani kama unavyoona mazingira yake. Mazingira ni mazuri tajiri.
Kama unavyoona tajiri yangu, hii sio ya kukosa tajiri. Maji kama unavyoona, sim tanki kubwa ile hapo juu, mazingira ndo hayo hapo, nyumba kubwa ndo hii. Hii nyumba jamani, kwa wanaonifuatilia sio wageni wa nyumba hii, nilishaitangaza, nilishaileta kwenu. Bei ilikuwa ni milioni 250. Tajiri kavurugwa, ana uharaka wa fedha, ana uharaka na pesa, anataka kukimbia kwenye mazao. Jamani, tajiri anataka kukimbia kwenye mazao, akainvest kwenye mazao. Kwa hiyo ameamua aitupe nyumba, aibwage nyumba kwa thamani ya milioni 190. Kwa hiyo kimbia haraka sana mwenye uhitaji wa hii nyumba, kama ulikuwa umeishindwa au umeikosa kwa bajeti ya milioni 250, sasa leo tajiri kaja kivyengine kabisa, ni ameniambia Hakwea nenda pale, nina uharaka wa pesa. Kwa hiyo ni milioni 190 sasa hivi kutoka milioni 250. Umeona mazingira hayo? Nimeshazunguka nyumba kote. Umeona uhalisia ule pale tajiri? Uhalisia ndio huo hapo. Nyumba iko Mbagala Chamazi, jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Jimbo ni la sasa hivi Chamazi ni jimbo la Chamazi. Umeona uhalisia ule? Huo ndio uhalisia wetu wa hii nyumba kama unaona. Kule juu kule unavyoona kule juu kule, pale unaingia sitting room, unaenda chumbani choo ndani. Na hapa chini hapa anapotoka mshua jamaa, unaingia sitting room, unaingia chumbani choo ndani. Sasa twenzetu ndani katika nyumba kubwa hii hapa. Vyumba vinne vyote master. Sasa unangoja nini? Unangoja nini? Mazingira mazuri kabisa, umeona? Sitting room hii hapa. Sitting room ya kibabe kabisa hii hapa kama unavyoona. Sitting room ya kibabe tajiri hapo kama unavyoona. Sitting room ya kibabe tajiri. Umeona? Sitting room la kibabe. Nyumba imetulia, mazingira mazuri kabisa ni milioni 190. Tajiri kavurugwa. Kazi ni kwako. Kimbia chapu, acha kila kitu. Sitting room hii hapa. Hii nini? Dining. Dining hii hapa, maji yanatoka, maji ni mengi hana mwenyewe. Maji ni mengi hana mwenyewe. Umeona maji haya? Hatuna shida ya maji Chamazi. Kazi ni kwako. Umeona mambo hayo? Jamani, mwenye pesa shauri lako. Mwenye pesa shauri lako. Kule unapangisha huku unaishi na familia yako. Hapa jikoni, jiko ile hapo. Umeona jiko hili? Jiko kubwa kabisa, store yake hiyo hapo, mlango wa kutokea wani wapo. Mazingira ndo kama unavyoona tajiri. Mazingira mazuri kabisa. Jikoni hapo bado kufunga makabati. Store hiyo hapo. Sasa unasubiri nini? Twende zetu kwenye vyumba, tuanze na chumba cha kwanza hichi hapa. Chumba cha kwanza hichi hapa tajiri, kama unavyoona, master kubwa kabisa hii hapa. Umeona, unakoga hapa, unalala hapa, gari yako unaitazama pale nje. Unaona mazingira ni mazuri kabisa. Unangoja nini tajiri? Chumba chetu cha pili hichi hapa. Tajiri, kazi ni kwako. Master na vile vile. Vyumba vinne vyote ni master. Umeona tajiri? Mazingira ni mazuri kabisa. Hii sio ya kukosa. Milioni 190. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tajiri kwa nyumba za Chamazi. Nyumba za mjini service charge ni shilingi 50,000. Chumba chetu kingine hichi hapa cha tatu, master na vile vile. Kazi ni kwako tajiri. Kazi ni kwako. Chumba chetu cha ngapi? Cha tatu. Hichi hapa master. Nyumba ina vyumba vinne vyote master tupu yani. Twende hapa kwenye chumba chetu cha ngapi? Chumba chetu cha nne, master nacho vile vile. Vyote vyo vya kukaa. Kazi ni kwako tajiri. Daktari Hakwea Hakwea, dalali wako Hakwea Hakwea. Kama ni mfuatiliaji, hii nyumba ulishaiona kwa thamani ya milioni 250. Sasa bei imeshuka kwa kiwango zaidi, milioni 60 nzima zimetolewa. Njoo na milioni 190 uchukue nyumba hii hapa tajiri yangu. Namba za simu 0713 96 62 96, hiyo ni Tigo. 0787 96 62 96, hiyo ni Airtel. Voda ni 0765 50 70 40. Jamani, nyumba imeshuka kiwango cha bei. Bei imeshuka, nyumba iko vile vile, nyumba imeshuka bei. Bei ni milioni 190 tajiri. Hii hapa. Njoo gombee nyumba tajiri yangu. Kazi ni kwako. Kwa mnaonifuatilia, hii nyumba mshakuionaga, nimetangaza bei milioni 250. Sasa hivi mwenyewe ana shida na hela, anataka kukimbia kwenye mazao. Nipigie simu twende site uje ukague, ufanye maamuzi tajiri yangu. Kule tunapangisha, huku unaishi na familia yako. Mambo ni moto. Tajiri. Nenda pale TikTok kama ni mpenzi wa TikTok, nenda pale TikTok, mpenzi wa Instagram nenda Instagram, mpenzi wa YouTube nenda pale YouTube, Facebook nenda pale Facebook, andika jina Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Andika Dalali Hakwea Hakwea, unanipata faster. Namba za simu utazikuta pale, nipigie simu faster, kimbia njoo site.
Asanteni kwa kunifuatilia, asanteni kwa kunipenda. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa zaidi. Goodbye na natakia jioni njema. Asanteni.